Kuna siri na siri si ya watu wawili, siri zinatofautiana, siri zinaweza husiana na miko, ukatili, mahusiano, magonjwa, uhalifu, mauaji, ubakaji na kadhalika. Oh. Na jambo lolote likiweza ondosha amani linafanywa siri ili lisizue tafarani.
Sasa hata kama mgeni wa Brenda unaingia hata bila kugonga. Hivi unanichukuliaje mimi kwa mfano?
Yeah. Sasa hapa naweza nikasema nimekuwa mwanaume.
Kwa hiyo mwanzo wa kuwa mwanamume.
Wow. Ah, no. Unajua ili uwe mwanaume kuna vitu vingi ambavyo vinakukamilisha. Unaweza kuwa mwanaume lakini ukawa huwezi kufikiria vizuri.
Ah.
Yeah, kwa sababu fulani fulani.
Kwa hiyo saizi unafikiria vizuri.
Yeah. Yeah. Wow.
So,
Umeona mpaka nasahau. Yaani akili haiko hapa, nimesahau saa yangu. Ngoja basi nije nichukue mara moja alafu niondoke.
Mimi nakuangalia tu, nadhani na kitu cha kusema.
Au na lingine la kuongea?
Sina jingine la kusema.
Sure? Okay, nakuja nikuage basi. One minute.
Vipi?
Umechoka? Mchovu.
Ah, watoto wa Kiafrika, watoto wa nyumbani.
Unaanza tena.
Ah, sio naanza. Unajua mimi wakati nipo kwenye biashara zangu nje huko, ulikuwa ukiamka asubuhi unakuta kibakuli kiko pale pale ulipoweka jana, chupa iko pale pale. Lakini si umeona sasa hata jiko linapendeza sasa hivi, kusafi ndani.
Ah, sasa ndo maana nikawa yeah, ndio wajibu wangu mimi.
Nimeamka nimekuta chai tayari mezani. Umetia sijui karafuu, sijui nini mama.
Desmond bwana, yaani kama hivyo vitu ni vigeni sana kwako.
Babe, nafurahi sana ulivyokuwa hapa nyumbani. Kwa sababu kama ungeona mara ya kwanza palivyokuwa, yaani sasa hivi nyumba safi. Yaani kweli nyumba unajua kuna mwanamke wa Kiafrika. Sijui umeelewa?
Sasa si ndio maana nikawa mke wako Desmond, eh? Si ndio maana nakupenda mwenzie.
Eh.
Eh.
Nimemaliza. Ah.
Sasa ndo utulie, uoshe mapepe mapepe, simu zako za kupiga piga kila saa mimi leo inaniuma.
Kwani? Alafu swala la simu si ulishamaliza siku ile bado unalo?
Sawa.
Siku tumemaliza swala la simu.
Roho inauma mwenzako moyo wangu.
Watu ninyi usiniibie, usinidanganye. Sawa? Ah?
Naanzaje sasa kukuibia? Hebu jiamini bwana, mimi wako peke yako.
Kujiamini kupo, si unajiona lakini ulivyo mama.
Kibantu zaidi.
Yaani leo sikulala kazi, yaani nimelala ofisini. Kulikuwa kuna kazi huko. Sijui nani kaua mtu, sijui watu wamepora. Nimechoka.
Sasa sikiza nikwambie, kuna ule mzigo huko chumba hiki cha kati.
Mzigo.
Ya nilikuwa tukubaliane nikuonyeshe, hebu twende nikakuonyeshe.
Haya, twende.
Darling. Darling. Sasa kutuliza tena umeenda wapi?
Kuna kitu nilikuwa na yani anyway, achana nacho. Niambie.
Okay, I'm leaving.
Sasa Na tena kusindikize.
Okay. So. No, come on. I need a big hug.
Basi tayari. Haya twende.
Vipi lakini wewe? Okay, ya mwisho hapo baba.
Nini lakini twende.
Ah, come on.
Ah, okay. Ah, twende.
Eh? Okay, basi hapa tena mwisho.
Tena. So kuna sehemu labda unataka kutoka, maana nataka nimalizie usafi, maana da kulivyokuwa.
Toke niende wapi?
Kwa hiyo tupo wote na wewe.
Mama, nimekwambia mimi ni wako. Labda unifukuze, unataka niondoke?
Ah no, mimi sikiondoke. Uende wapi sasa?
Basi nipo hapa tena mama, kama kuna nyanya unataka nikusaidie kukata, lete nikate.
Makubwa.
Baby, I can cook, unajua eh? Vizuri tu, yani usiamini.
Naelewa. Naelewa.
Kweli?
Kwa kikombe hapa.
Hujakunywa chai, si tunywe hiki mimi na wewe.
Baby. Kama nitakupunja.
Hutaki tena mama?
So,
Niambie. Uko poa, umeamka poa kabisa.
nimeamka na nguvu zote. Yaani hapa najua niko kwangu, naona nishafika.
Na yote ya jana usiku ya umeamka vizuri.
Sasa wajibu tena jamani. Oh.
Lakini nafurahi sana mpenzi wangu unapokuwa hapa nyumbani na enjoy. Unajua sijisikii tena mpweke.
Na mimi napenda hivyo kwa sababu nakupenda, nitakufanyia ni uridhike, nitakufanyia kila ambacho unakitaka wewe. Ili mradi tu umeme umekatika.
Hivi umeme umekatika?
Maana hata hisia yake tena.
Naona mama, si unajua shamba lako nitoka.
Pole.
Si tunaogopa.
Tangulia nakuja. Tangulia nakuja bwana Desmond. Namalizia tu hapa nakuja.
Kweli.
Kweli.
2 minutes.
Sawa.
No problem. Nakusubiri.
Thank you.
The tea was perfect.
Asante.
Okay.
Karibu. Oh, nafurahi kukuona.
Mimi pia nimefurahi.
Karibu kiti.
Habari?
Asante. Umependeza shem.
Asante. Naona umekaa mwenyewe.
Nipo tu nilikuwa najaribu kupita pita kwenye mambo yetu haya. Vipi lakini?
Safi.
Habari za huko tokako?
Mungu anasaidia.
Mungu anasaidia, naona last week mpaka sasa hivi.
Yaani mambo ni mengi, si unajua utafutaji.
Maana watu wengine watasikia sijui mara vyumba sijui vimepata kutu sijui imefanya nini.
Vimekaza.
Mimi sijui lakini.
Sasa shemeji yangu mimi hata sio mkaaji.
Ndio. Kwa nini?
Kweli na shida tu mara moja na da Brenda.
Okay. Brenda yupo?
Yupo?
Hapana. Hayupo. Ametoka. By the way, shemeji, nikuulize kitu kimoja tu.
Kitu gani hicho?
Yawezekana ukawa ni msaada mkubwa kwa sababu mpaka sasa hivi najaribu kujiuliza, hivi dada yako anadili na nini?
Anadili na nini? Unamaanisha nini?
No, nachojaribu kumaanisha ni kwamba amekuwa very very busy kiasi ambacho nashindwa kuelewa kama mtu ambaye tunaishi pamoja, vitu vingine mimi sivielewi, sijui anafanya nini, anatoka hata leo hii kaondoka tu afu aniambie ni sehemu gani ameondoka au ameenda kufanya nini, mimi sijui. Lakini sasa nikasema bahati nzuri ulivyoingia, nikasema labda pengine kuna kitu unaweza kuwa unakifahamu alafu nikapata msaada kidogo hata kutoka kwako, lakini hakuna kesi yoyote.
Yaani kiukweli shemeji yangu, yani mimi hamna kitu ninachojua kweli. Mi tunakutana, yani hivyo tunaongea, yani sijawahi kukaa nikamfikiria au nikawaza kwamba labda kuna kitu anafanya chini ya carpet labda. Sijui.
Anyway, Basi tu kwa sababu kuna mambo mengi sana hatuwezi kuyasema.
Unajua sometimes unazingua sana.
Sasa kweli.
Una uhakika unachoniambia?
Kweli?
Really?
Sasa yale masilaha ameweka sana bwana.
Basi anapaswa kupewa pongezi zake.
Umeona eh?
Sure.
Yeah. Ndio hivyo. Bado wewe.
Unajua sio vitu vya kukurupuka. Kwa hiyo inatakiwa kidogo ujipange, yani ile ngazi kwa ngazi, hatua kwa hatua.
Wewe unachokijua wewe kutafuta hela tu eh?
Pesa.
Okay.
Sasa nimejaribu kufuatilia vitu vyote ambavyo vinapaswa kuwa navyo kwa sasa.
Mfano?
Connection. Na deal za kutoka pembeni ya sisi.
Umepata connection mpya?
Yeah. Na baadhi ya watu fulani fulani.
Hilo ndo la msingi. Sasa hapa Tajiri huwa hapa sasa tuongee sasa eh?
Sasa hapo ndo unaelewa.
Inanitia shaka japokuwa naendelea kumvumilia na nini. Najua yatakuisha kama kutakuwa na vitu viwili vitatu ambavyo vinapita, labda pengine tutapata kuvijua. Yawezekana si lazima kujua kila kitu, lakini japo hata mawili matatu tu kwa wakati huu. By the way, achana naye. Vipi wewe, habari yako?
Ngoja kwanza. Kumbe hizi nyumba huwa zinaficha mambo mengi. Mimi naona mnacheka, mnafurahi mkiwa pamoja, kumbe una kitu kinakusumbua.
Hapana, sio kwamba kinanisumbua. Wakati mwingine unapokuwa ndani ya familia ama ukiwa kiongozi wa familia, kuna baadhi ya mambo mengine ambayo unapaswa kuyajua. Kwa hiyo unapopata nafasi ya kutokuyajua, linaweza likawa ni swala ambalo linaweza kukuumiza, lakini kwa bahati mbaya sana au bahati nzuri ndio mambo ambayo nadili nayo. Kwa hiyo sina shida, ila kujua ni lazima.
Na mimi ngoja nitalifanyia kazi.
Basi itakuwa vizuri sana. Wala usijali katika hilo, itakuwa ni vizuri sana na mimi I will appreciate for that.
Oh, really?
Yes.
Haya basi mimi ngoja nikuache, sababu nilichokuwa nakifuata kimeshindikana.
Sasa shemeji, ukija hapa usipomkuta dada yako ina maana hatuwezi kuna nini? Hatuwezi tukakaa tukaendelea kuongea.
Inawezekana, ila sasa hata ningemkuta nisingekaa. Maana nilikuwa na shida naye tu, pap, naondoka.
Usiongee sana. Najua kwamba sasa hivi unakimbizana na mambo yako.
Nakwambia.
Na kuruhusu kwa moyo mmoja.
Yaani mambo hivi huku huku huku, hizi hela zinatutia wenda wazimu.
Mambo ni fire.
Mambo ni hivi. Basi tutaonana.
Okay, Haya, asante.
Akifika umwambie akiwasha tu simu yake anipigie. Maana hata simu yake haipatikani.
Hamna shida. Hamna shida. Okay. Thank you.
Oh, thank you. Bye.
Bye. Bye.
Kwa hiyo kuna baadhi ya watu fulani fulani nimeambiwa wanaweza kuwa na sisi. Lakini nikishakuwa nimekamilisha na kujiridhisha kuwa nafaa, ndio nikufahamisha kwa nani.
Kwa sababu tena uwe makini, kwa sababu haya mambo tunaelewa. Hatutaki kuwa na watu wazembe wazembe.
Sure.
Yaani tunatakiwa tuwawe na watu ambao wenye kujua maana ya kazi, watu wenye uchungu na pesa, maana unajua mapesa tunayoshika ni mengi eh. Sasa ukimkabidhi mtu pesa nyingi, anaweza akapata katamaa fulani pale afu tukaingia loss.
Na hicho ndicho kinachofanya vijana wengi wafeli, kwa sababu mioyo yao inakuwa ina tamaa iliyopitiliza. Na ni jambo baya sana. Japo kuna misemo miwili, tamaa mbaya, lakini pia unaambiwa usikate tamaa.
Sasa mbona unanitamani kama tamaa mbaya?
Nakwambia hivi.
Mbona unanitamani sasa unaniambia kile. Hapa yenyewe mtu ananiambia unanitamani alafu unasema tamaa mbaya.
Sasa Brenda wewe.
Haya, tamaa mbaya.
Sasa inategemea unaitumia wapi. Na hapo hapo unaambiwa usikate tamaa.
Okay, nielewe lini sasa.
Ndio itabidi uelewe kulingana na mazingira yatakayotumika.
Anyway, mimi nimefurahi. Umenipa habari nzuri.
Sorry. Sorry.
Okay.
Yes, hello. Sure. Wow.
Okay. Okay.
Bili, vipi?
Yule mshikaji nataka nikaonane naye sasa hizi.
Haiwezekani.
Serious. Sasa kufanya mimi na wewe tuwasiliane.
Take care.
Yes baby.
Baadaye. Kwa makini huko.
Nitakucheki, yani nitakucheki before ya saa 1.
Okay.
Nitakucheki.
Okay.
How you doing? Baby. Nini tatizo? Nakusalimia. Lisa, talk to me please, eh?
Hivi Dennis, wewe kila siku kazi, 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 yani mimi sipati hata muda na wewe. Maisha gani sasa haya?
Yeah, ni kweli. Muda mwingi nautumia kwenye kazi, lakini sijawahi kukusahau Lisa. Sijawahi, na ndio maana ninarudi mapema nikae na wewe, tu enjoy, tuongee, tubadilishane mawazo. Okay, I'm sorry. Haitojirudia tena, nitajitahidi, nitajirekebisha. Nitajua jinsi gani ya kupanga muda wangu wa kazi na muda wangu wa kuwa na mpenzi wangu. It's okay? I'm sorry. It's over, eh? It's over now, okay?
Hi baby. Habari yako?
Wewe mwendawazimu siku hizi.
Kwani?
Nimekuuliza wewe mwendawazimu.
Wewe unaonaje?
Mjeuri wewe siku hizi.
Mimi niko sawa.
Naona uko sawa sawa. Nataka unieleze jana ulikuwa wapi? Yaani mpaka ile sasa hivi unatoka wapi?
Wewe tena? Ah. Kwani wewe juzi ulikuwa wapi? Juzi ulienda? Hata wewe ukinijibu sio vibaya.
Tunataniana mimi na wewe. Inuka. Wewe. Unataka kunipa kesi?
Waza Lisa wangu, Lisa, Lisa nakupenda, hey, Lisa, Lisa, I'm sorry, baby, Lisa, Lisa nakujali, baby, Lisa, Lisa nakuhitaji, baby, Lisa, Lisa nakuhitaji, baby. I'm sorry, baby.
Koma kwa msanii.
Of course I can do anything because of you.
Basi nifundishe na mbona sijai kuliona?
Hmm?
Nashika vipi? Sitaweza kushika simu.
No, no, come on. Shika, shika, shika hivi. Alafu weka hivi. But tell me that you forgive me before I teach you.
Yes, I do.
Really? Wow, thank you. That's why I love you.
Nifundishe. Nifundishe basi.
I'm going to teach you right now.
Hey, kumbe ni ngumu.
No, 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 no. Hii kitu inahitaji hisia.
Ulikuwa wapi?
Nimekwambia nijibu na wewe ulikuwa wapi? Ha? Ina maana ufanyage wewe tu, ufanye wewe tu. Mimi muona siwezi kufanya. Ha. Mkuki kwa nguruwe. Basi ujue kwamba ukifanya wewe na wengine pia wanaweza kufanya.
Ujue Ujue uenda wazimu ni cheo ambacho hakifai kumuongoza hata mtoto mdogo. Unajua hivyo? Wewe unanichezea mimi. Eh? Sinakuuliza wewe, unanichezea mimi?
Nimekwambia na wewe niambie ulikuwa wapi?
Nimekuuliza swali, naomba jibu. Sitaki kubishana na wewe. Nakuuliza ulikuwa wapi? Aliyemkuta mwenzie nani? Ndani. Si umenikuta hapa? Ninapokuuliza mimi sio mwenda wazimu kama vile unavyofikiri. Sawa?
Kumbe unaumiaga eh? Nilikuwa kwa rafiki yangu.
Nilikuwa kwa rafiki yako. Mmelala.
Ndio.
Nakuuliza uliniaga?
Hukuwepo. Unategemea ningemwaga nani kama wewe hukuwepo?
Una namba yangu ya simu? Au ndo tumeanza sasa kubishana, sasa tunaleteana jeuri kwamba na wewe sasa umekuwa mwanaume kama mimi.
Mbona wewe hujanijibu lakini?
Wewe usiniletee mambo yako ya kijinga. Nakuuliza ulikuwa wapi?
Abduli.
Nakuuliza ulikuwa wapi?
Abduli.
Ndakupiga vichwa. Ndakupiga vichwa. Nakuuliza ulikuwa wapi? Nataka maelekezo, nielekeze.
Nimekwambia nawe niambie ulikuwa wapi?
Wewe unijui vizuri, pumbavu.
Vua tu. Ufanyage wewe siku zote, si ndio?
Nakupiga mpaka unazimia leo.
Haya, nizimishe.
Wewe si mjeuri bwana.
Eti ufanyage wewe tu, wewe tu siku zote, si ndio?
Wewe unijui vizuri. Sasa leo ndo unanijua vizuri. Nakuuliza ulikuwa wapi? Eh? Wewe. Nakuuliza ulikuwa wapi? Twende. Ah, kumbe unakaza. Unakaza. Nakuuliza unakaza. Eh? Ulikuwa wapi? Ulikuwa wapi?
Fanya unachojisikia kufanya.
Twende ndani. Twende, twende.
Niache nainuka.
Sasa kama kuna jambo la kujadili, kwa nini usiniambie? Just tell me, kama jambo la kimaendeleo tunashirikiana tunafanya.
Inawezekana, lakini hilo naona kama sikulielewa zaidi. Hebu kwanza nifafanulie.
Yaani hivi.
Eh.
Umesikia au tumekubaliana uje kutest? Na unajua kabisa makubaliano yetu saa ngapi?
Humu duniani kuna siri, na siri si ya watu wawili. Siri Zinatofautiana.